Sasa mke wangu, ha? Hizi pesa tukizitumia hivi tutakaaje hapa? Hii ni pikipiki. Nafaa niwe nikiweka pesa ndio niweze kulipa. Lakini wewe kila saa tu ni pesa, ni pesa, ni pesa. Tutaishi vipi hivi?
Nicholas, tuheshimiane. Tena tuheshimiane sana. Yaani ulivonitoa kwetu nilivyokuwa mweupe mwenyewe rangi ya pesa mtoto wa kike. Sasa umenikondesha kwa sababu ya kunilisha mboga za majani na omena kila siku. Sasa nisikilize. Hayo mambo ya kuwa unataka kuweka pesa sijui ndio ulipe mzee, haya ni husu eh. Wajua haya ni husu sana. Mimi ninachotaka ni pesa. Sitaki mambo yako. Unipe pesa.
Wewe mke wangu, naona wanichimbia kaburi wewe.
Tena usiniote nalo jidole lako. Nisikize. Afadhali hata ufe kabisa niitwe mjane kuliko kuishi na mwanaume bure kabisa ndani ya nyumba.
Ah. Shikamoo mzee.
Naona unatanguliza salamu ili kunisahaulisha deni langu, si ndio?
Mzee, salamu ni kawaida, watu wakionana, watu wanasalimiana tu, mambo ya kawaida.
Sasa mimi salamu zako sizitaki. Pesa zangu ziko wapi?
Mzee, kwani tulikubaliana vipi kuhusiana na hizi pesa? Ulikuwa unipatie muda, nitengeze pesa nikuletee. Sasa hii nashangaa ukiniuliza pesa sasa hii. Haya hayako makubaliano yetu mzee.
Kwani siku ile ulikuwa umekunywa mnazi wewe? Wakati tunakubaliana ulikuwa umekunywa mnazi?
Mzee, mimi nakumbuka vizuri haswa kabisa yale makubaliano yetu tuliyokubaliana ile siku. Sasa ukija sasa hii leo ukiniuliza kuhusu pesa, mimi nashangaa. Ulikuwa unipatie muda ndio nikulipe.
Sasa unajua kawaida yangu mimi, mtu akichelewa na deni langu kuna utaratibu huwa naufuatilia.
Vitisho hivyo mzee, hivyo ni vitisho unavyoniambia.
Mimi kawaida yangu huwa natahadharisha kabla sijachukua hatua, lakini wakati mwingine nikirudi hapa kudai, hutafurahia wewe, utaona labda nakudhulumu. Alafu kijana, nafikiri unasahau wewe kuwa uko na mke mzuri. Angalia usije ukaibiwa huko nje. Huko kuna mapedeje wazungu weusi. Tekea.
Umesikia? Nakuuliza, umesikia?
Nini?